Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nikaribisheni tena katika mwendelezo wa darasa zetu. Leo insha Allah tutazungumzia kuhusiana na tarasimu ya ubaya. Tarasimu ya ubaya, tarasimu ni nini? Ndugu zangu, tarasimu ni mchoro. Mchoro naweza nikasema ni mchoro wa kidaktari au ni mchoro wa namba. Kachukua namba zikachanganywa, kisha baada ya hapo, au herufi zikachanganywa, kisha baada ya hapo ukapatikana mchoro ambao unaitwa tarasimu. Rasama inatokana na neno rasama yarsim. Rasama amechora, ndio maana yake, yani ni mchoro. Tofauti na watu wanavyochukulia. Unajua kitu kinapokuwa kimechukuliwa katika hali ambayo ni ya ubaya basi au ya tofauti, basi inachukuliwa hivyo hivyo, kama ambavyo inavyojulikanwa jina la Nabii Lutu. Leo ukimuita mwanao Lutu, basi ni kwamba ataonekana mtoto na tabia za kiovyo mbaya. Kumbe bala, Lutu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, isipokuwa watu wake ndio walikuwa wabaya. Kwa hivyo katika mazingira hayo. Kwa hiyo leo tunaishi na tarasimu hii. Tarasimu hii ni tarasimu gani? Utachukua jina linaloitwa Barhati. Barhati. Ba, B, rero au ra, yani re ile, T, Ye na He. Barhatihi. Kisha chukua jina hili, kisha baada ya hapo utalizungushia jina hili pembezoni mwake maneno yanayosomeka galmashin, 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 hivyo hivyo tu tayari. Barhatihi galmashin, unazungushia kwa pembezoni. Kisha baada ya hapo ukishamaliza kulicholea au kuandika maneno haya na ukazungushia galmashin kwa pembezoni, kisha baada ya hapo unasoma ile barhatihi barhatihi, karirin karirin, tatilihi tatilihi, turan turan, mpaka mwisho shamkhabaruhi shamkhabarukhin. Kisha maliza, yani majina tu katika majina kisha maliza tayari. Kuna kitu ambacho unachokikusudia wewe ambacho ni sio kizuri, yani dua, kama dua au maombi, unamuomba Mwenyezi Mungu kupitia hayo maelezo. Kama kuna jambo kidogo haliko vizuri, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi, kisha tia nia kwa kuyasoma haya, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hili litakuwa limeka vizuri. Kwa mfano, ikiwa mtu amekuibia, amefanya wizi, wizi wa aina nyingi, mtu amekuibia jambo au amekuibia kitu, amekuibia vyovyote vile, wizi wa aina yoyote au ubaya wowote ule mtu amekufanyia, amekuonea, basi kadhalika fanya hiyo, lakini pia usimuonee. Kama unamjua basi tia manuizi ya Rabbi na kuomba uweze kunidhibitia fulani au uweze kunidhibitia jambo fulani lilofanyika, kwa sababu kumefanyika kinyume katika hali ya utaratibu. Ya Rabbi, na kuomba uweze kuniwezesha na kunifanyia wepesi. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.